Kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X almaarufu hapo zamani kunafahamika kama Twitter wa Tundu Antipas Lissu ameandika hivi: wananchi wa vijiji vinavyozunguka pori la hifadhi la vijiji vya Mgori wamenyanyaswa na serikali ya CCM kiasi cha kutosha, wameteswa kiasi cha kutosha na wameonewa kiasi cha kutosha. Sasa wamesema enough is enough, hawakubali kunyanyaswa wala kuteswa tena. Hayo ni maneno ya Tundu Antipas Lissu mara baada ya kuonekana kwamba amekuwa akisikitishwa sana na hiki ambacho kinaendelea. Kuna walimwengu pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho alikuwa amekiposti Tundu Antipas Lissu. Mtu akasema nchi nzima wamechoshwa na CCM na hakuna yao inakuja mwaka 2025. Mwingine anasema nakubali sana utafiti huu, mwanaume huyo anakuwa na mambo ya ajabu sana. Mtu mwingine anasema Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa wanalipishwa 60,000 kwa kila ng'ombe anayekanyaga hifadhi ya pori ya Mgori. Zaidi ya ng'ombe 1,300 wameshalipishwa. Piga kazi mtetezi wa wanyonge. Mtu mwingine akasema Mungu asimame na wewe kwenye momenti zako kaka. Mwingine akasema kiongozi na thamini sana kazi unayofanya na ukombozi wa Tanganyika. Kila laheri, Mungu akutangulie. Watanganyika wanapopokea kila unapoenda, hii inamaanisha umeridhika na wanakukubali kazi unayofanya. Bwana Lissu, hapo kwenye hiko kijiji mnahakikishia hata ukigombea udiwani hupati hata kura 10. Kama unabisha jaribu ushauri wangu, siasa imesha kushinda na haiwezi kabisa, endelea na kuwatapeli watu. Mtu mwingine akasema kwamba hicho ambacho nakifanya Lissu ni jambo jema. Mwingine akasema Mheshimiwa Lissu, hili la mapori naomba ninyi ni viongozi msicheke na wafugaji, kwani watatuharibu nchi kuwa jangwa, na Singida yetu tayari imeshaharibiwa mno na wafugaji. Tulinde hiki ambacho tulichobaki nacho. Tazama video hii ambayo unaitazama hapa mtazamaji wa Baharia TV, namna gani watu ambao walikuwa wanampokea Tundu Antipas Lissu, lakini pia walikuwa wanapeleka kilio chao kwa Tundu Antipas Lissu. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Anaingia, mshangilieni Mheshimiwa Tundu Lissu. Anaingia sasa Mheshimiwa Tundu Lissu, mshangilieni ndugu yangu. Huyu ni mwamba Mheshimiwa Tundu Lissu anaingia katika viwanja hivi. Asante. Sasa naomba sasa tusikilizane. Naomba magari sasa, naomba magari yajipange yarudi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.